Yes, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB. Bwana, tunazungumza habari za kimichezo na habari za hivi punde ni kuhusiana na Young Africans ambao kikosi chao kimeingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu 2024 2025. Tayari mapema kabisa asubuhi ya leo walikwenda hospitali pale Aga Khan kwa ajili ya kupima afya za wachezaji, na baadhi ya wachezaji ambao ni wapa akiwemo Prince Dube alikuwepo kwenye tukio hilo la kupima afya, na baadaye jioni waliingia mazoezini kuanza mazoezi mapya ya gym kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja 2024 2025. Lakini pia alionekana mchezaji mpya Chadrack Boka, mlinzi wa kushoto ambaye amesajiliwa kutoka kikosi cha St. Lupopo ya pale Kongo. Lakini taarifa kubwa na za kusikitisha jioni ya leo ni zile ambazo zinahusisha kiungo wa Young Africans ambaye alikuwa ni top scorer wa ligi ya NBC msimu uliopita Stephane Aziz, ambaye inasemekana, sio inasemekana, rais wa klabu hiyo wa Young Africans Engineer Hersi Said amethibitisha kuwa mpaka dakika hii nyota huyo bado hajasaini mkataba mpya na Young Africans. Kumbukwe mkataba wa Stephane Aziz ulitamatika au uliisha mwishoni mwa msimu huu, na watu wengi waliamini mpaka wakati huu Stephane Aziz atakuwa ameongeza mkataba, lakini Engineer Hersi Said akiongea na waandishi wa habari akiwa South Africa ambako alienda kushiriki hafla ya uzinduzi wa Toyota Cup ambayo itafanyika pale South Africa, Cup ambayo itahusisha Young Africans na Kaizer Chiefs, mchezo ambao utachezwa tarehe 28 ya mwezi huu wa saba. Baada ya kuzungumza na waandishi wa habari, Engineer Hersi alithibitisha kuwa mpaka wakati huu nyota huyo wa Young Africans nikimaanisha Stephane Aziz hajasaini mkataba wa kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Young Africans. Na wakati anazungumza na waandishi wa habari alisema kuwa moja ya vitu ambavyo vinapelekea Stephane Aziz awe hajasaini mkataba muda huu ni ofa kutoka kwenye vilabu mbalimbali barani Afrika. Lakini pia amezungumza namna ambavyo nyota huyo amejaribu kushawishika aendelee kusalia kwenye kikosi cha Young Africans, na rais huyo amesema kuwa alimuita Stephane Aziz na kumwambia kuwa ana lengo la kuipeleka project ya Young Africans ifike mbali zaidi, kuifanya kuwa klabu kubwa barani Afrika, na kwenye project hiyo yeye ni mchezaji muhimu. Lakini mpaka wakati huu tunazungumza, Young Africans wameingia kambini, Stephane Aziz hajaongeza mkataba mpya. Akizungumza na waandishi wa habari huko South Africa, Engineer Hersi alisema kuwa bado Young Africans hawaja give up, bado Young Africans hawajakata tamaa juu ya kumshawishi Stephane Aziz asaini mkataba mpya na Young Africans, bado wanaendelea kumshawishi, na amemaliza kwa kusema lakini yawezekana maslahi yakamshawishi mchezaji akabadilisha mtazamo wake, lakini mwanzo wakati anakaa kuongea na Stephane Aziz, yeye alikuwa moyo razi kuongeza mkataba na Young Africans, lakini kadiri ya siku ambavyo zinazidi kwenda Stephane Aziz bado hajasaini mkataba mpya, na Engineer Hersi amesema kuwa ni asilimia 60 kwa 40 Stephane Aziz kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans, asilimia 60 kwa 40. Taarifa hizi mwana Young Africans sijui utazipokea vipi? Kikosi cha Young Africans leo kimeshaingia kambini kujiandaa na msimu mpya wa 2024 2025, lakini rais wao Engineer Hersi Said amesema possibility ya Stephane Aziz kubaki Young Africans ni asilimia 60 kwa 40 kwa sababu ya ofa ambazo Stephane Aziz alizonazo kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini pia financial position akimaanisha kuwa mahitaji ya Stephane Aziz yanaweza kumfanya abadilishe mahitaji.